Habari mtazamaji, bila shaka mzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jukwaa la Katiba Tanzania limeomba kukutana na Rais Jakaya Kikwete kwa lengo la kuzungumza naye juu ya namna mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya unavyoendelea kwa sasa, pamoja na kumsihi juu ya masuala muhimu yanayotakiwa kuzingatiwa kabla ya kusainiwa kwa mswada huo. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa jukwaa hilo Bwana Deus Kibamba amesema moja ya masuala watakayomshauri Rais Kikwete ni pamoja na kumuomba asisaini muswada wa sheria ya marekebisho ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2013 mpaka hapo mapungufu yote yatakapofanyiwa kazi.
Kwa tathmini yetu, moja ya ugomvi uliopelekea mpaka watu kushikana mashati ilikuwa ni malalamiko ya baadhi ya wabunge walio kwenye kamati ile ya bunge ya Mheshimiwa Pindi Chana kwamba yale mambo mazuri tuliyokubaliana kwenye kamati mbona hayamo? Yameenda wapi? Yaani hata wabunge wenyewe walio wajumbe wa kamati wanapishana. Sasa sisi tulio nje ya bunge tuna haki ya kuhofu, kwa sababu wao walio ndani ya kamati wanapishana.
Tuendelee na Kurasa. Mtandao wa mashirika ya kutoa msaada wa kisheria Tanzania TANLAP umesema kuwa bado kukosekana kwa takwimu sahihi za misaada ya kisheria inayotolewa kwa wananchi ni changamoto kwa watoaji wa huduma hiyo, jambo ambalo linahitaji mjadala wa pamoja wa namna ya kukabiliana na tatizo hilo. TANLAP imeeleza hilo leo jijini Dar es Salaam wakati wa semina iliyowashirikisha watoa huduma wa msaada wa kisheria kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ili kubaini changamoto mbalimbali zinazowakabili Watanzania katika kupata msaada wa kisheria.
Kimsingi nchi yetu imekuwa na changamoto kubwa katika swala zima la takwimu. Moja ni upatikanaji wa takwimu, imekuwa ni shida, lakini pili ni uhakika wa hizo takwimu zenyewe, kwa maana ya uhalisia wa hizo takwimu. Sisi wadau katika sekta ya utoaji wa msaada wa sheria tumekutana leo katika semina hii kuweza kuona ni jinsi gani tutaweka mfumo ambao utasaidia katika upatikanaji sahihi wa takwimu katika sekta yetu, kwa maana ya watu wa msaada wa sheria.
Watanzania wategemee kwamba watapata huduma iliyo bora zaidi, kwa sababu katika hili zoezi zima la upimaji na tathmini ni zoezi ambalo linalenga sisi kujiangalia kwamba kazi zetu tunafanyaje, na tunaangalia kama kuna mapungufu, hayo mapungufu tunafanyaje, na mwisho wa siku sisi kama asasi zisizokuwa za kiraia, kwa sababu huu ni mtandao wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, yani asasi za kiraia.
Ikiwezekana hata tutaenda ndani zaidi, wakilishi wa kwao wenyewe wadau wa utoaji msaada wa kisheria, kwamba tutakuwa tunahitaji takwimu kupitia wao. Kwa tunahitaji takwimu ya kitu fulani, basi tunaenda kwao moja kwa moja. Hebu tuambie katika mkoa huo hiki kinaendaje, kwa level gani na kwa kipimo gani? Kwa wao ndio watakao kuwa wanatupa takwimu hizo. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana ambacho tumekuwa tukiongea hapo mwanzo, lakini leo ndo tunahitimisha kwa kukutana na wadau wenyewe katika eneo hili la utoaji wa huduma msaada wa kisheria na kuipitisha.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baraza la Habari Tanzania MCT imevitaka vyuo vinavyotoa elimu ya uandishi wa habari nchini Tanzania kuzingatia vigezo vinavyowezesha kupata ithibati ya kutumia mtaala wa kufundishia unaokidhi ushindani wa soko la ajira nchini. Baraza hilo limetoa tamko hilo leo jijini Dar es Salaam wakati ikieleza baadhi ya vyuo vya uandishi wa habari ambavyo vimekidhi vigezo na vyuo vitatu vilivyotakiwa kujirekebisha ndani ya miezi 6 na kingine kimoja kilichofungiwa kutumia mtaala wa kufundishia.
Kwa vyuo vinavyoruhusiwa kutumia mitaala kwa muda, vinapofanyiwa ukaguzi kwa mara ya pili na kuonekana kuwa vinakidhi vigezo vyote muhimu, huruhusiwa kutumia mitaala moja kwa moja. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba vyuo vyote hivi tulipovikagua kwa mara ya kwanza vilipata ruhusa ya kutumia mitaala kwa muda. Kwa hiyo tulipokwenda kukagua mara ya pili, hivyo viwili ndio vilivyopita. Hivi vingine vimepungua kidogo kwenye kukidhi vigezo, kwa hiyo ndio maana vimepewa tena muda mwingine mpaka Disemba.
Kwa baadhi yenu ambao mnataka kwenda vyuo vikuu, nadhani wana huo utaratibu. Unapeleka cheti chako na ile sio anaita transcript. Sijui Kiswahili chake nini, transcript ya miaka ile miwili uliosoma, wanakupa ithibati fulani ambayo inasema wewe una diploma au wewe una cheti ili uweze ukajiunga na chuo kikuu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwenye hivyo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.